Ikumbukwe kuwa wananchi wa wilaya ya Kilosa kama zilivyo wilaya mbalimbali mkoani hapa hujihusisha na shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji, na kila sekta huchangia katika pato la taifa. Wakiwa katika kikao hicho, kama alivyoelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa mkoani hapa hivi karibuni, kwa kuwataka viongozi wa halmashauri za wilaya na mikoa yenye migogoro baina ya wafugaji na wakulima kuitisha vikao na wafugaji ili kujadili namna bora ya kutatua changamoto hizo. Wafugaji hao wakaiomba halmashauri hiyo kupitia upya sheria ndogondogo walizojiwekea.
Leo ambacho tumekifanya ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Rais ametuelekeza, Mheshimiwa Makamu wa Rais ametuelekeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuelekeza kufanya vikao na wafugaji. Lengo likiwa ni kukaa na wao, kujua changamoto zao na kuweza kuzitatua, kushirikiana na wao. So pia ni wadau wakubwa wa maendeleo. Kwa hiyo ndio lengo kubwa, na leo tumekaa kwa pamoja na wafugaji hawa, tumekubaliana mambo kadhaa. Lakini la kwanza kuhakikisha kwamba ili tuweze kutoa huduma kwa maana serikali itoe huduma kwao ambayo inaendana na wao, lazima tujue idadi ya mifugo ambao wanayo. Wilaya ya Kilosa inakadiriwa kuwa na mifugo ambao ni 208,000, jambo ambalo tunaona haliendani na uhalisia.
Mpangilio yenyewe ni maana yake kwamba mfugaji aheshimu mkulima na mkulima aheshimu mfugaji. Lakini kuna sheria zile bylaws za halmashauri. Wakati natunga zile bylaws za halmashauri ilikuwa hajashirikishwa mdau, kwa hiyo haelewi. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji akitokea kwamba anaikamata ng'ombe inayosurura, sijue maeneo gani, kwa sababu ilikuwa hana elimu, ndio hapo kunatokea shida kwa kutumia hiyo bylaw ya halmashauri. Lakini bylaw ya halmashauri ilitumika mwaka 2002 mpaka sasa hajafanywa marekebisho. Kwa hiyo hayo maeneo ya sheria ya halmashauri yafanywe marekebisho, kwa sababu hatujui ni nani huyu ambayo anasurura, kwa sababu yule mkazi ambaye ni mfugaji eneo hilo anatambulika kisheria na anachangia mchango mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Aidha, wafugaji wakabainisha chanzo cha migogoro huku wakitaja njia bora za kuepusha migogoro hiyo.
Mimi serikali inaiambia kwamba waitambue na mifugo kwamba nina haki, maana ndio uhai wa sisi wafugaji. Hatujui kulima. Watoto wetu tunasomesha kwa ajili ya mifugo. Hatuna ajira yoyote ile. Kwa hiyo tunajiajiri wenyewe. Kwa hiyo na sisi tukitambuliwa, hata kama imeingia bahati mbaya, ni yule mwenye mshamba na mwenye mifugo wakae wapatane, ili jambo hatutatokea ugomvi hata siku moja. Kwetu hajawahi tokea. Wanaelewana wenyewe, wanakubaliana.
Sisi tunakuwa wagumu kupewa haki. Zile sheria zinazotungwa, kwanza moja, tunakuwa hatushirikishwi, lakini pia zinatungwa sheria kandamizi kwetu, hazina usawa. Yaani hiyo ndio shida, hilo ndio tatizo kubwa, kwa sababu sisi tunategemea uongozi wetu watuongoze kwa usawa, lakini wasipotuongoza kwa usawa, hiyo ndio inaleta migogoro.
Mimi kero langu kubwa ni viongozi sio waadilifu ndani ya wilaya ya Kilosa.
Na wanaleta hata wengine huyo kwa uzia ambayo hawajulikani, na mpaka sasa hivi ukienda ni wapo, sisemi kitu ambacho cha uongo.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.